Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Katika mtaa wa Sabasaba anayehitaji kunitumikia, Yesu anasema kama kuna mtu awe mfupi, awe mnene, awe mrefu, awe mwembamba, awe mweupe, awe mweusi, kama kuna mwanamume, kama kuna binti, kama kuna kijana, kama kuna mtoto anayetaka kunitumikia katika dhamira ya moyo wake ndani, katika vyanzo vya akili yake, tashwishi yake inampeleka katika maamuzi ya kujitoa ili kunitumikia, na yu tayari kuacha yote ya dunia ili aweze kunifuata. Yu tayari kuiacha dunia na mambo yake, maana kumfuata Kristo si jambo la lele mama. Kama yupo mtu wa namna hiyo anayetaka kujitoa katika ulimwengu wa wenye dhambi, katika ulimwengu wa waabudu sanamu, katika ulimwengu wa wachawi, katika ulimwengu wa kuzimu, katika ulimwengu wa mikataba ya kiroho ya shetani, katika ulimwengu wa maisha ya ufedhuli, katika ulimwengu wa dhuluma, katika ulimwengu wa maumivu ya kuteswa na kusetwa, katika ulimwengu wa kushindana, katika ulimwengu huu, kama mtu atahitaji kunitumikia, basi inambidi anifuate. Haleluya, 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 haleluya! Kumtumikia Yesu ni dhana moja, Pastor. Kumfuata Yesu ni dhana ya pili. Kesho tutazungumza namna ya kumtumikia Kristo na kumfuata. Kesho asubuhi na jioni, kesho kutwa asubuhi na jioni, tuko tu kumtumikia Kristo na kumfuata. Utagundua mambo makubwa katika maneno ya Yesu haya mafupi tu. Mafupi tu. Ningekuwa na mtu mwenye maiki anasoma mafungu, tungesoma fungu moja, lakini kwa sababu hayupo, yupo. Yupo.
Yupo hapo.
Yupo. Ah, uko hapo eh?
Naam.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mtu, kama kuna mtu ambaye anataka kufanya maamuzi katika kambi hii, kama kuna mtu ambaye anataka kufanya maamuzi ya kumtumikia Mungu, kama yupo, soma katika Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 36.
Kitabu
Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 15 36 mpaka 42. Nikimaliza hili fungu tunaagana, mnakwenda. Soma kwa haraka.
Wakorintho
Alafu hebu tukubaliane kwanza. Bwana, wewe utakuwepo siku zote
kwa leo.
kwa leo tu eh?
Naam.
Jamani, huyu mtu kusema kweli, Mungu ambariki.
Amina.
Haleluya Bwana. Hebu punga rafiki yangu. Kwa leo tu. Nakutia moyo kesho uwepo. Neno la Mungu linasemaje rafiki yangu?
Wakorintho 15,
Korintho kwanza 15 fungu la 36 mpaka 42.
Biblia inasema, ewe mpumbavu,
Ewe mpumbavu,
upandayo haihuiki isipokufa,
upandayo haihuiki isipokufa,
nayo uipandayo
nayo ipandayo,
upandi mwili ule utakao kuwa,
soma vizuri,
nayo uipandayo upandi mwili ule utakao kuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo.
nayo ipandayo, endelea kwa haraka, chembe tupu, ikiwa ni ngano au nyingineyo, yani ngano,
Lakini Mungu huipa mwili.
Kuna fahari moja ya jua
Kuna fahari moja ya jua
na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota.
na fahari nyingine ya mwezi, fahari nyingine ya nyota.
Maana iko tofauti ya fahari hata katika,
Ipo tofauti kati ya fahari moja na nyingine.
ipo tofauti kati ya fahari kati ya nyota na nyota.
Endelea,
Kadhalika na kiama na wafu hupandwa katika uharibifu,
endelea. Hupandwa katika uharibifu, kiama ya wafu inapandwa katika uharibifu.
hufufuliwa katika kutoharibika,
Ufufuliwa kutokuharibika.
hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa katika mwili wa asili, hufufuliwa katika mwili wa roho.
Pandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa katika mwili wa asili, hufufuliwa katika mwili wa roho.
Ikiwa huko mwili wa asili
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo, ndivyo ilivyoandikwa.
na wa roho pia huko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Lakini hautangulii ule roho, bali ule wa asili, baada ya huja ule la roho.
Ule wa asili. Asante.
Asante sana.
Na Mungu anasema hivi, kama mbegu inavyosiwa, kama mbegu inavyowekwa katika ardhi, maandiko matakatifu yanasema mbegu hii hufa. Baada ya kufa, Mungu anaipatia uwezo tena wa kuinuka, anaihuisha. Kimsingi, wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, wale ambao wamefanya maamuzi ya kumtumikia Yesu lazima wafe. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Lazima wafe. Hamjanielewa? Lazima wafe.
Amen.
Lazima wafe.
Hallelujah.
Yeyote katika kambi hili, yoyote katika kambi hili, mtu yoyote atakayeamua kufanyika kuwa mtu anahitaji kumfuata Mungu, condition ni moja: kufa.
Hallelujah.
Baada ya kufa utahuishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kufa utahuishwa. Yeyote anahitaji kumfuata Kristo, yoyote anahitaji kumfuata Kristo, yoyote anahitaji, mtu yoyote anayetaka kunifuata, kunitumikia, basi na anifuate. Yoyote anayetaka kumtumikia Kristo lazima afe. Kwa maneno mengine, lazima maisha yake yawe submitted, yawe katika mikono ya Mungu, yawe maisha yaliyoelekezwa, yaliyowekwa katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana ya kufa. Yaani mtu yoyote anahitaji kumtumikia Mungu lazima aachane na dunia. Yaani anapaswa kuachana na mambo yote ambayo hayaendani na Mungu. Sasa anaishi katika maisha ya kufa. Maana yake ni nini? Hatendi kulingana na anavyotaka, kulingana na utashi wake, bali anatenda kulingana na neno la Mungu linavyomwambia.
Amen.
Yaani ukitaka sasa kuwa mtumishi wa Mungu, kufa. Kufa ili akili zako usizitegemee. Kufa ili utajiri wako usiutegemee. Kufa ili elimu yako usitegemee. Kufa ili personality yako usitegemee. Kufa ili umaarufu wako usiutegemee. Kufa, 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 kufa katika jina la Yesu. Kufa.
Amen.
Ili umfuate Yesu lazima ufe.
Mm.
Hebu tuache hapa leo. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako tunaachia hapa leo.
Naachia hapa leo.
Mwambie episode ya kwanza imeanza.
Stori ya kwanza.
Mwambie episode ya kwanza imeanza.
Stori ya kwanza imeanza.
Episode.
Episode.
Mbona haribu sasa? Episode ya kwanza imeanza.
Ya kwanza imeanza.
Sasa kesho tutaangalia ili kwamba tujue nini Kristo anataka tuwe kabla ya kufanya maamuzi ya kumtumikia. Lazima tujue nini Kristo anataka kwetu tufanye. Katika hili tukilijua, tutakwenda kulingana na jinsi Kristo anavyotaka tuwe. Neema ya Mungu ikawafunike jioni ya leo. Neema ya Mungu ikawafunike jioni ya leo.
Amina.
Neneni na neno hili ya kwamba mtu yeyote akitaka kunitumikia, kufuata ni kuachana na mapenzi yako, kuachana na tabia zako za awali, kuachana na utu wako wa zamani, kuachana na mapendekezo yako, kuachana na yale unayoyapenda, kupoteza marafiki, kupoteza jamaa, kupoteza vitu, ili uweze kupata kilicho cha thamani zaidi. Sharti ujitoe, usijitegemee mwenyewe, utegemee nguvu ya Yesu Kristo. Ujimimine, ujiweke kwake, ujiachilie, ufunguke katika miguu yake, naye atakujazi, maana hazina zake zi tele tele.
Amina.
Simameni, simameni jioni ya leo, simameni, simameni jioni ya leo, simameni, kimbieni, njooni hapa mbele, kimbieni, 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 tumefungua makambi, kimbieni muje, njooni, tokeni kule mlipo, kimbieni, njooni, njooni tumuite Mungu wetu katika makambi haya. Njooni tumuite Mungu wetu, njooni tumuite Mungu wetu, maana Mungu anahitaji tuwe watu ambao tuko karibu yake, tunamtumikia, tunamtumikia. Anahitaji wanaume na wanawake jioni ya leo ambao wanaanza kufikiri namna ya kumtumikia Kristo. Anahitaji watoto na vijana jioni ya leo ambao wako tayari kumtumikia Bwana. Ila nishani ya kwanza, matumaini ya Mungu anayoyaona kwetu, anasema lazima tufe kwanza. Kama punje ya ngano inaingia katika ardhi inakufa, kisha Mungu anaihuisha, anaiotesha tena, inanyanyuka. Katika kunyanyuka kwake inazaa mara 100, inazaa mara 200, inazaa mara 1000. Hivyo basi lazima tusiwe katika mwili wa Kristo, tusiwe katika damu ya Kristo, tuzikwe katika uwezo wa Mungu, tuzikwe, tufe, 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 ili Yesu apate uwezo wa kutuinua, aingize roho yake ndani yetu, tuinuke, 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 tuinuke katika jina la Yesu, tuinuke. Bwana anahitaji tuinuke. Anasema kabla ya kuwatukuza kwanza. Anasema fungu letu nasema Bwana Baba atawaheshimu. Mpaka Jumamosi tutaangalia heshima yetu ni nini. Si wanatutukana duniani hapa? Si wanatucheka? Si wanatudharau? Iko heshima yetu. Tutaijua. Wangapi jioni ya leo anasema Baba, tusaidie, utupe uwezo wako wa Roho Mtakatifu tufahamu maneno haya. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kwa maneno haya kambi limefunguliwa. Jamani, kwa maneno haya kambi limefunguliwa. Kwa maneno haya kambi la 2020 katika mtaa wa Sabasaba limefunguliwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikawe nasi kuanzia katika mianzo ya kambi hili mpaka mwisho wa kambi hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awaongoze hata tutakapokutana tena kesho, katika jina la Yesu, amen.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio. Hatimae Channel.